Kaunti ya Tana River imeadhimisha siku ya chakula duniani mnamo tarehe 16 mwezi Oktoba. Hafla hiyo iliyofanyika katika taasisi ya mafunzo ya kilimo kaunti hiyo imevutia wakulima kutoka makundi mbalimbali na mashirika yanayosaidia katika sekta ya kilimo. Baadhi ya mashirika hayo ni Pastoralist Girls Initiative PGI, ambao kupitia kwa mradi wa kujenga ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, zaidi ya makundi 80 ya wakulima kaunti hiyo wamefaidi kwa mafunzo na usaidizi wa vifaa vya kilimo.
Huu mradi ni mradi inaitwa Promoting Climate Change Adaptation and Resilience in Tana River. Na Tana River tuko ward 6. Tana River tulikuwa na ward 2, Tana North, Chewele na Sala, Tana River Kinakomba na Wayu, na Tana Delta, Garsen West na Garsen South. Na huu mradi unasaidia kusaidia watu wa Tana River ili wakabiliane na janga la njaa, na tumewafadhili mbegu, vifaa, vipembejeo, pia tumepea wengine samaki, kuku, pia tumewafunza mambo ya kuwekeza pesa VSLA katika michango ambazo wanaweza omba na kukopa kijijini, na pia tumewafunza mambo ya lishe bora, pia mambo ya watoto BFCI, Baby Friendly Community Initiative, na pia tumewafunza mambo ya mbuzi, ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa samaki, na pia tumewafunza ufugaji wa kuku. Kupitia huu mradi wa kupitia shirika ya WHH, wafadhili wakuu wakikuwa BMZ, tumesaidia vikundi 85, na kwa hizo vikundi 85 tumesaidia washirika 2125.
Baadhi ya wafaidi wa mradi huo katika maonyesho ya kilimo siku hiyo wamesema kupitia mafunzo ya kilimo, msaada wa mbegu na vifaa vingine na hata mafunzo ya kuweka akiba, wamepiga hatua kubwa kiuchumi.
Tunashukuru sana PGI kwa sababu wametusupport vikubwa, wametupatia elimu ya kutosha na akatutoa sehemu tofauti tofauti kuweza kufanikisha kilimo cha kilimo hai nyanjani ambao tunaita agroecology. So kupitia kwa PGI pia tumepata mafunzo ambayo kama vile lishe bora la mboga, lishe bora la vyakula na lishe bora la hedhi tofauti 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 ambao ni mbili. Tatu, pia PGI wameweza kutusupport na mbegu ambazo tumetumia kama msimu uliopita. Wametupatia mbegu za kunde, wakatupatia mbegu za mahindi, wakatupatia mbegu za pojo, wakatupatia mbegu pia za mboga mboga kama mchicha, kama sukuma, kama tomato, vitu kama hizo ambazo tumezipanda na tukaweza kufanya vizuri. Pia vile vile wakatuongezea mafunzo ya VSLA, wanaita Village Saving Association, ambao tuko nazo tunaendelea nayo. Kama sasa hivi tunajivunia sana kama kikundi chetu kiko na zaidi ya 100,000, ambapo kwamba sasa kupitia kwa ile hazina, kupitia kwa ile taaluma ambayo PGI walitupea, tunaona kwamba siku chache ama miaka michache inayokuja tunaweza piga hatua na kuweza kujitegemea. Kujitegemea kinamna gani? Pengine kujiwezesha kuwa na madawa ya mifugo, kupata madawa ya mimea, kupata madawa ya samaki, pia kuongeza pato la fingerlings ama mbegu za samaki kwa vidimbwi, kwa sababu tuko na vidimbwi 6 saa hii, lakini PGI pia nao wanakuja kutuongezea 2 ambao tutakuwa na 8.
Tusaidia katika mafunzo tofauti tofauti. Kama wakulima tumepata mbegu, tumepata mafundisho, tumepata kutembea katika sehemu tofauti tofauti, tukajifundisha mbinu za ukulima tofauti tofauti, hata katika mboga, katika vyakula, na hata tuko na chakula cha kuku ambao wanaita azola, tumetengeneza, tuko nao wengi, tunaendelea kulisha kuku wetu. Pia katika kutusaidia mbegu, siku hizi hatununui mbegu ambazo zilikuwa ni ghali kwetu, lakini sasa mashirika wanatupatia. Kwa hivyo imekuwa ni rahisi kwetu kutumia zile mbegu na kulima na kupata chakula. Wakati huu tumejifunza hata kutumia mboga za kiasili za kikwetu. At least tunajua kuwa wakati wa kila chakula sisi tunatumia, inatakikana tuweke mboga kidogo. Kwa hivyo tunakula mboga kwa wingi na nafaka tunapata na vyakula aina tofauti tofauti.
Dennis Maithia, KYTV, katika taasisi ya mafunzo ya kilimo, kaunti ya Tana River.